Ambia jirani yako Mungu atapita mbele. Mungu akipita mbele, ile magonjwa yako ikiwa hakuna magonjwa inaweza kuwa. Akipita mbele ndani ya shida, hakuna kitu kinaweza inuka mu maisha yako. Akipita mbele ndani ya biashara, hakuna wachawi wanaweza zuia biashara yako isiendelee. Akipita mbele ndani ya unyumba yako, hakuna vita inaweza inuka. Ndio maana leo naombea mtu mmoja, Mungu apite mbele kwa jina. Nataka niambie mtu mmoja hivi, usidharau mtu mwenye Mungu aliteua mbele yako. Usidharau mtu mwenye alikutangulia muhuduma. Yesu alielewa kitu moja, mimi nimeishi mbinguni, sijawaishi duniani, lakini mwenye ameishi duniani anaitwa Yohana Mbatizaji, na lazima nipite kwake ili nipate kibali mwa hii dunia. Ambia jirani yako, heshimu mwenye alikutangulia. Mwambie heshimu mwenye alikutangulia mkaze. Hata bosi alikuajiri mheshimu. Hata ndugu yako alikutangulia kuzaa mheshimu. Hivi mzazi yako alikuzaa mheshimu. Mzazi ni mzazi. Yesu akasema, hata kama nilikutangulia niko Mungu nilikuumba, lakini hivi ulianza tangulia muhuduma, ndashuka na mimi nanyenyekea. Na Biblia inasema wakati Yohana Mbatizaji anabatiza Yesu, mbingu ikafunguka. Ambia jirani yako, mbingu ikafunguka. Mwambie vizuri, mwambie mbingu ikafunguka. Biblia iseme mbingu ikafungwa. Biblia inasema mbingu ikafunguka. Ina maana ilifunguka juu ya mtu mmoja ndani ya hekalu hii. Ina maana mbingu ilifunguka juu iponeshe magonjwa ya mama moja siku ya leo. Ina maana ilifunguka juu shida yako itatuliwe. Na Biblia inasema wakati mbingu ilipofunguka, eloradi masaka pazadiza pazadi elora mene prodezia pa, aseme akaona Roho Mtakatifu akashuka. Sasa manake Yesu Roho atashuka kama mbingu haiyafunguka. Mtafsiri ingine, manake itaji yako haiwezi funguka kama mbingu haiyafunguka. Manake kama mbingu haiyafunguka, majibu haujaipata. Lakini mbingu ikifunguka, lazima mahitaji yako ijibilike. Mbingu ikifunguka, ile shida yenyewe ulikuwa unaambia Mungu ni ngumu, inatatuliwaka. Mbingu ikifunguka, ile magonjwa inaondokaka. Mbingu ikifunguka, waliokuwa maadui wanaanza kuona umekuwa mwenye heshima. Na inua mkono wangu juu, ifunguke juu ya harusi ya mtu mmoja leo, ifunguke juu ya maisha ya mtu mmoja leo, ifunguke juu ya ile huduma yako leo, ifunguke juu ya mume wako leo, ifunguke juu ya biashara yako leo. Nasema ifunguke. Manake Yesu akikataa, kama Yohane Mbatizaji asimubatize, mbingu itabaki inafungwa kwake. Lakini akikubali Yohane amubatize, lazima mbingu yake itafunguka. Ambia jirani yako kutii ni bora. Mwambie usikuwa na kiburi. Mwambie ni kiburi tu ndio inataka sikusemeshe jirani. Mwambie kiburi ndio inataka sikusalimie tukimaliza ibada. Aseme Biblia inasema wakati mbingu ilipofunguka, aseme sauti katoka mbinguni kamwambia, huyu ni mpendwa wangu na mumusikilize. Manake angekataka basimubatize, na ule mwenye angepashaka mushuhudia, ile sauti angelionekanaka. Sana kubali kunyenyekea, njo anapata mtu mwenye ataweza mushuhudia. Ona, usipigane vita na adui yako. Wewe uamini tu Mungu, usipigane vita na mtu mwenye anakudharau. Omba Mungu, Mungu mwenyewe atapigana ile vita yako. Ukiona mtu anakudharau, wewe ingie mu maombi, Mungu mwenyewe atakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu sana batizwa, banatembea na bajamaa. Sasa biko banatembea na bajamaa, Kutembea, banatembea na wa mitume, banafika fasi moja. Yesu akasikia njaa, akasema lazima nikule. Bakaenda ona mti moja, sema mti. Kuko na mwenye asemake au semake uko bubu, sema mti. Bakaona mti moja, bakie baone taka batakula matunda. Sasa Yesu akaona hii mti hakuna kitu, hakuna chakula. Yesu akalaani, akaambia hii mti kuanzia leo isitoake matunda. Kwa hiyo ukiona uko na rafiki mwenyewe alete matunda, una haki ya kuachana naye, ya kuwa dhambi. Kuna mtu ukikuwa naye ukiona kama hakuna faida, achana naye, hayakuwa dhambi. Mwingine mtu ukiona hakufalie, achana naye, hayakuwa dhambi. Yesu akalani mti, wajamaa wakaenda. Sasa walienda, bakaenda ubiri. Busubuhi bakarudia tena pale pale kwenye Yesu alitaka kulia matunda. Petro akakumbuka, sema kukumbuka. Sema kukumbuka. Petro akasema, Bwana, haiko hapa njo tulipita jana na ukalani muti? Manake Mungu anapokuahidia anarudiaka tena mwa ile njia, anarudiaka tena aone ile unabii kama ilishatimia. Kwenye walipita jana, oh my God, wakarudia tena mwa ile ile njia, waone kama ile muti imeweza kauka. Au kila unabii Mungu alikwambiaka, Mungu atarudi aone kama ilishatimia. Mungu ataona kama ilisha. Leta mene nipande zaidi. Leta mene nipande zaidi. Biblia inasema wakati Sara alikuwa ndani ya nyumba yake, na Biblia inasema Yesu akakuja na malaika tatu, mbili, walikuwa watatu, wawili wakaenda Sodom, wakaenda angamiza Sodom. Kinachonibariki, Biblia inasema wakati walifika Sodom, huyu mmoja mwenyewe anaitwa Emmanuel akabaki na Abrahamu. Wakati alipobaki na Abrahamu akasema, nitarudi siku kama hii mke wako akiwa na mtoto. Manake Mungu anapokuahidia neno anakutaka angalia kama ile neno alishaitimiza. Naongea na mtu mwenye amewahi pata ndoto ya baraka. Naongea na mtu mwenye amewahi ahidiwa pesa. Nasema Mungu atarudi aitimize. Nasema Mungu atarudi aitimize. Amen yako iko chini. Nasema Mungu atarudi aitimize. Nasema Mungu atarudi aitimize. Mungu atarudi aitimize. Kama ya Abrahamu Mungu alisema ataitimiza, yako pia nasema Mungu ataitimiza.
Amen.
Na kinachonibariki ni walikuwa watatu, wawili wakaenda Sodoma, wakaenda choma Sodoma. Huyu mmoja akabaki na Abrahamu. Na huyu mmoja ndio mwenyewe aliambia Sara, utazaa mtoto. Hawa wawili wakaenda choma Sodoma. Mungu atoe mtu mwenyewe kwa wa maana, akuachie watu wa maana. Nasema Mungu aache watu wa maana, watu wenyewe watajua shida yako na wanaleta suluhisho, ndio aache. Hawa wawili walienda Sodoma, lakini huyu mmoja mwenyewe anaitwa Mungu akabaki na mwanadamu. Wanadamu na marafiki wanaweza kuacha, ndugu yako anaweza kuacha, lakini kuna Mungu mbinguni. Kwenye walikukataa, kwenye walikutupa, kwenye walikudharau, anapoingia anasema kuanzia leo heshima yako nairudisha tena. Biblia inasema Sara alikuwa tasa, wakamdharau. Familia ikasema hauna maana kwa familia, haujatuzalia. Mungu mbinguni akasema msimuteke, msimudharau, ipo siku nitamtembelea, atapata mtoto. Waliokudharau wakudharau, ipo siku Emmanuel, Elohim, El Shaddai atakuja kwako na anasema today is your day. Na anasema leo ni siku ya Parenonge pananozaga. Woo! Tusikate tamaa. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Akaambia Sara, kuanzia leo hautaitwa tena tasa. Nakuja na mamlaka kinabii nikiambia mtu mmoja hivi, kuanzia leo usikosake tena pesa. Mimi naisema kama nabii, kuanzia leo mikono yako isikosake pesa. Kuanzia leo usikosake safari. Kuanzia leo vita yako ishe. Kuanzia leo magonjwa ya ndugu yako ipotee. Kuanzia leo ile vita ishe. Kuanzia leo ile magumu iondoke. Ukileta mene mara pili mbingu zianze ifanya. Ukileta mene mara pili mbingu zianze ifanya. Ukileta mene mara pili Mungu angeitenda. Mungu angeitenda. Mungu angesaini ile kitu. Ile mikono kunaingia neema isiyokuwa ya kawaida. Kunaingia neema isiyokuwa ya kawaida. Kunaingia neema isiyokuwa ya kawaida. Rekopata suparadesema. Nasema kunaingia neema isiyokuwa ya Elohim Adonai.